Haya bwana, haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuichagua Dar Town TV moja kwa moja kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na hii ndio familia pana sana ya kuweza kuhabarika kwa habari za kimichezo na burudani, na unaweza ukasema homa ya joto la dabi ya Kariakoo imezidi kushaini sana baada ya interviews tofauti tofauti za wadau wapenzi wa soka la mpira wa miguu. Sasa ilikuwa ni zamu ya Charles Boniface Mkwasa ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Ruvu Shooting. At the same time, Charles Boniface Mkwasa ni lejendari wa klabu ya Yanga, ni mwanachama wa klabu ya Yanga. At the same time, Charles Boniface Mkwasa ndio walikuwa kwenye timu ya Mseto ya Morogoro mwaka 74 ambayo ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Ilikuwa ni mara ya kwanza ubingwa wa ligi kuu kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam na ilichukuliwa na klabu ya Mseto. Miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Mseto alikuwa ni Charles Boniface Mkwasa Master. Ameizungumzia dabi ya Kariakoo, mechi itakayoenda kupigwa katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili tarehe 16 ya mwezi wa 4. Charles Boniface Mkwasa pamoja ni mwanachama wa klabu ya Yanga amekuwa tofauti sana. Yeye ameipa nafasi Simba Sports Club, na Dar Town TV tulimuuliza kwa nini Master unaipa nafasi Simba ikiwa Yanga ni klabu yako na ina wachezaji wenye quality kubwa sana. Charles Boniface Mkwasa Master alisema Yanga mfungaji wao ni mtu mmoja akiwa amemlenga Fiston Kalala Mayele. Hii ni tofauti kwa klabu ya Simba, kwani Simba wanaweza kukuadhibu watu watatu wote. Akikutana na mali Jean Baleke atakufunga. Mali akikutana nayo Clatous Chota Chama the Brainer atafunga. At the same time kama mali itakutana nayo Saido Kichawazi Ntibanzokiza nayo anaweza akafanya lolote. Hii imepelekea Charles Boniface Mkwasa kuipa nafasi Simba, huku akiamini itakuwa ni mechi ngumu sana, kwani Simba hawawezi kukubali kuwa daraja kwa Yanga, nao Yanga wakiamini kwamba iwapo wataifunga Simba watakuwa wamejihakikishia kutwaa ubingwa wa NBC Premier League kwa mara ya pili mfululizo. Bane, moto wa dabi umekuwa ni mkubwa sana. Unakubaliana na Charles Boniface Mkwasa kuelekea dabi ya Kariakoo? Unaweza ukakomenti kupitia Dar Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, nikutakia utazamaji mwema wa Dar Town TV.